Yule Depu ana hatari.
Yanga ana wachezaji wazuri.
Allan Okello.
Yanga ana bahati. Na Okello hizi mechi tatu ulimmuona amepotea kabisa tayari. Okello alikuwa moto akiwa kwao kule Uganda. Ila baada ya kufika hapa mtoto namhurumia. Ila
Kwamba Okello baada ya kufika Yanga imekuwaje?
Baada ya Okello kufika Yanga kafeli kabisa. Okello haonekani, sio yule. Mechi ya kwanza aliyocheza kwa Yanga ilikuwa mechi moto. Iliyofuatia mechi moto KMC nilikuwepo, wanampiga goli 5 nani, ilikuwa ya ligi. Alicheza mpira mzuri sana ingawa kufunga. Ila kuanzia hapo Okello amefeli. Sasa sisi Simba tuliwachukua kwenye dirisha hilo dogo hilo. Ha, wote wa moto.
Wachezaji wenu wote wa moto.
Uko banda nani huyo? Nyuma kule beki. Ha. Achana na huyo beki. Ametulia kabisa. Sasa huwezi kulinganisha Okello na Libasa again. Huwezi kulinganisha nani huyo?
Depu.
Eh?
Anaitwa Depu, fundi huyo.
Huwezi kumlinganisha huyo na nani huyo? Na Luemba. Huwezi kabisa.
Anamzidi wapi?
Ha! Wewe umeshaona makali yake ule Luemba. Umeshamuona alivyo.
Niambie makali yake yakoje?
Na ndio maana tumekuja kwa wingi. Na mimi nimehamasika kutoka Kagera. Sikujali kwamba nimeshaumizwa mara nyingi pale Mkapa. Sikujali hilo. Nikasema hapana bana. Nataje chama changu hiki. Acha niende. Leo kitaeleweka tu kesho. Kesho lazima hapo tufute uteja. Na namshukuru Yanga, ana akili sana.
Kwamba
kutuleta huku amani. He, ametuvusha maji huku. Yaani amefanya vizuri sana. Yeye Akimbia mashabiki kule kwa sababu ni wengi, anawaogopa.
aje na siri gani?
Anajua kwa sababu akipigwa pale ndio anapigwa ngumi uwanjani.
Kwamba mgeenda Benjamin Mkapa ingekuwaje kwa Yanga?
Sasa sisi tunajaa sisi. Sasa amekwepa aibu. Amekwepa aibu ikabidi aje huku 15,000.
15,000.
15. He, ndo tumekuja sisi hapa tunamaliza watu mashabiki 9,000. Waliobaki ni Wazanzibari basi mambo yaende sawa. Eh, yeye wakwa kwa ingia 2,000 3,000 kwa sababu wanajua huku alikuja hapa uwanja ulibaki na nusu.
Wanasema kwamba Yanga kumfunga mtu goli 5 sio story, lakini Yanga kufungwa sasa hivi inakuwa ni story kubwa. Wewe unakaa eneo gani hapa?
Kwa hiyo kama Yanga kufungwa sio story.
Yaani Yanga kumfunga mtu goli 5 sasa hivi sio story kabisa. Lakini Yanga kufungwa wanasema ni story kwa sasa hivi kutokana na namna ambavyo yupo moto kweli kweli.
Kwa hiyo kule ligi ya mabingwa hakuna faida. Kama yeye Yanga kufungwa ni story, ligi ya mabingwa hakuna faida. Alikosa kabisa kumchapa mtu goli moja ili aende. Sasa hizo goli 5 hizo tumezizoea. Hata sisi tumemfunga ligi ya mabingwa Oloya miaka
moja gani? Yanga si alitimiza mshindi.
Kuna mechi alibolonga hapa. Takiwa ashinde ile mechi, yeye ashinde.